Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ya DVOICE, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu studio. DVOICE amelala, yuko hoi, amechoka bin tabani, na watu wengi kweli kweli wakaanza kumuonea huruma. Diamond Platnumz anasema hapa jamani, mbona kama naona nakula hasara kweli pesa yangu itarudi kama msanii ndo kwanza na video mbili analalalala hivi, pesa yangu itarudi kweli? So watu wakaanza kusema jamaa amechoka. Wengine wanasema kwamba huyu bwana inatakiwa awe labda anapumzika kidogo jamani, usiku asiwe anafanya sana kazi, lakini ni protocol na plani za kazi ndo zinataka hivyo, kufanya kazi nyakati za usiku, kukesha na vitu kama hivyo. So Juma Lokole bwana akaona hiyo video pia amekuja na kuiposti,
Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona. Sasa msanii ndugu yangu, hebu imagine wadau wenye niambieni wenyewe tusaidieni wenyewe. Msanii ndo kwanza katoa EP na video mbili tukashachoka kuona. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Hebu nisaidieni mimi kama ndo meneja mkurugenzi, hivi langu narudi kweli hapo jamani?
Investor.
Kwa babu. Who's the fucking?
Lakini msanii mwenyewe anasema,
Who's the fucking?
lakini msanii.
alafu anakuja na kusema kwamba kachoka maskini wa Mungu, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema hata ingelikuwa ni wewe ungechoka, ukitoka hapo anavaa mikanda mitatu na saa mbili kweli. Huyu akaja akasema kwamba bado hajavaa makoti yake yale ya kupandia mlima Kilimanjaro. Yakaja akasema na bado anamvalisha nguo kubwa kuzidi umri wake. Wewe akasema umesahau na koti la kilo 2. Yakaja akasema mwili wake wenyewe tu kwamba mwili wake wenyewe huo wanamvisha makoti kibao, lazima achoke jamani. Kwa sababu kwamba yani wewe acha tu, mimi nimecheka mpaka nimepaliwa. Kwa sababu kwamba mbona jamani kwamba mbona unanionea bosi wangu? Mbona unanionea bosi wangu? Mbona Lavalava toka aanze muziki hadi leo hajarudisha hata 100 na humsemi. So hawa ni mashabiki wa DVOICE. Yakaja akasema Juma, nikupe umbea, wewe si mbea, si una kwamba ila kuna kitu hukijui, nikudokeze hapa. Jokate ni mjamzito, mchunguze alafu utaniambia. Yakaja akasema ila waja, kwa sababu kwamba niliona nikakaa kimya. Niliingia kwenye comment zote nikaona hakuna aliyeongelea picha zake zile, naamini kabisa atakuwa na ujauzito. Kwa sababu kwamba inakuhusu nini? Anasema kwamba huo umbea ni wa kweli, huna kazi nyingine ya kufanya. Okay, watu wanahisi Jokate ni mjamzito. Taangalia. Yakaja akasema ni zile na zile cheni jamani, zinamchosha, zinaonekana ni nzito sana. Yakaja akasema sasa kwa nini asichoke jamani, nyinyi WCB kumpa mtoto kwamba nyinyi WCB ni wa kumpa mtoto huyo mashalavu kweli? Yakaja akasema hata ungelikuwa ni wewe unavaa macheni matano mazito kashoka, usingechoka. Yakaja akasema WCB heka heka nyingi mno, kama Ahmed Ali, hasa kwamba huyo huyo kocha, kesho msemaji wa timu. Yakaja akasema pia kwamba alivyolala sasa jamani kama mpiga debe. Yakaja akasema pia kwamba toto anataka kunyonya huyo, kwa sababu kwamba asilale usingizi amwachie nani, kwa sababu kwamba kwa Lavalava hela ilirudi kwani. Yakaja akasema pia kwamba abutua mtu teke huyo. Yakaja akasema wewe dado na roho mbaya. Yakaja akasema zile kaptula na makoti mnayomvisha na hili joto lazima achoke jamani. Yakaja akasema kwamba maskini ya Mungu, DVOICE muite Babu Tale, kwa sababu kwamba jamani kachoka siku 4 akalali, Mara huku mara kule. Na akaja akasema mshalipwa, lakini akaja akasema umeona huyo halali kwa ajili ya muziki. Kwa sababu kwamba Simba hafugi mbwa asiyewinda, ukila vya mbwa uwe na mbio kaka. Akaja akasema kwamba hata ungelikuwa ni wewe ungechoka Juma Lokole. Imagine mtoto wa watu anavalishwa mabelensiaga yenye sori nne na majaketi kutwa kweli, mabuti maana yake yenye sori nne. Sasa kwamba kama ni hela si tayari jamani ipo, wewe lala tu, Simba hela imejaa. Kwa sababu kwamba uzito wake wa nguo anazozivaa ni lazima azimchoshe. Yakaja akasema Babu Tale kwamba Babu Tale na Masimba na Masimba Dangote haujui. Ndio maana tulitaka mumsaini Chikumbalanga. Hawa vijana hawa hawaeleweki. Mwingine pia akaja akasema Simba na Masimba jamani amechoka, atarudisha tu, lakini kachoka kwa sasa hivi. Watu wanamuonea huruma kweli kweli DVOICE, wanamusihi Simba kwamba atarudisha tu, wala hata hasijali. Mwingine pia akaja akasema